Ofisi ya Rais TAMISEMI imetangaza ajira kwa kada za elimu na afya. Yafuatayo ni maeneo muhimu ya kuzingatia ili kuhakikisha maombi yako yamekamilika kikamilifu. Moja, hakikisha umejaza taarifa binafsi kwa usahihi kulingana na nyaraka utakazoambatisha. Mbili, hakikisha nyaraka zako umeskani vizuri na zinasomeka kila eneo kwa urahisi bila kuwa na uchafu wa kuzizuia kusomeka hata zitakapochapishwa. Tatu, jaza taarifa za elimu ya sekondari na kupakia nyaraka zako za sekondari kwa usahihi. Nne, jaza taarifa za chuo na kupakia nyaraka zako za chuo. Tano, kwa upande wa kada ya elimu, jaza masomo ya kufundishia kulingana na masomo uliyosomea, na kwa kada ya afya, jaza vyema sehemu ya job title. Sita, jaza machaguo ya maeneo ya kufanyia kazi kwa kuchagua mkoa, halmashauri, kisha kituo cha kazi. Saba, weka cheti cha kuzaliwa na barua ya maombi. Nane, baada ya kumaliza kupakia nyaraka na kujaza maeneo yote, hakikisha unafanya uhakiki wa taarifa zako, na endapo umekosea, fanya marekebisho kabla ya dirisha la ajira kufungwa. Epuka kutoa rushwa na kupoteza pesa kununua haki yako kwa matapeli wanaoahidi kukupatia ajira hizi. Serikali inachakata ajira hizi kupitia mfumo kwa vigezo vilivyowekwa kwa kuzingatia haki na usawa bila upendeleo. Kwa msaada na ushauri, wasiliana na Ofisi ya Rais TAMISEMI, kituo cha huduma kwa wananchi.